Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako ya Winner Media, basi bila shaka jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kunufaika kuweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo ili kuweza kupata taarifa zetu. Bana, unafahamu ya kwamba kwa siku ya jana iliweza kupigwa fainali ya Ngao ya Jamii ambapo ilikuwepo pia na mshindi wa tatu, ambapo mshindi wa tatu aliibuka Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa bingwa wa Ngao ya Jamii akaibuka, hapa nazungumzia si mwingine bali ni klabu ya Young Africans, ambapo waliweza kushinda kwa kishindo, sio tu kuwa bingwa, yani bingwa kwa kishindo baada ya kuweza kumgaragaza bao 4-1 Azam FC pale dimba la Benjamin William Mkapa, ukiweza kushuhudia kile kilichoweza kutokea katika mtanange huo, ambapo dakika zote 90 tuliweza kukuletea hapa hapa matangazo ya moja kwa moja kupitia Winner Media. Sasa mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na kile ambacho kimeonekana katika matukio hayo, ambapo picha ambayo imeweza kuonekana ya Engineer Hersi pamoja na FEI TOTO, ambapo nakumbuka awali FEI TOTO alikuwa kwenye sakata zito kabisa na uongozi wa klabu ya Yanga, ambapo wakati anaondoka mambo hayakuwa vizuri, na kiasi kwamba yakaonesha kabisa kwamba kuna tatizo lipo kati yake na Engineer Hersi ambaye ndio alikuwa naye kwa wakati huo katika mambo ya kimkataba. Alikuwa akizungumza kabisa, na kuna kauli alishawahi kuzungumza FEI TOTO akasema ya kwamba pengine kurudi Yanga mpaka engineer aondoke. Akiondoka yeye basi ataweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu Yanga. Lakini kwa usiku wa jana katika ugawaji wa medali zile, Engineer Hersi aliweza kuonekana akiwa kwenye furaha nzito, wakiwa na FEI TOTO wakiweza kukumbatiana na hapa na pale, na kuna kauli ambayo imeweza kutoka juu ya kile ambacho kimeweza kuonekana kwa wawili hao mara baada ya kuweza kukutana na kuweza kuzungumza mawili matatu. Sasa unaelezwa kwamba hayo mawili matatu, miongoni mwa hayo mawili matatu ni kuhusiana na kile kinachozungumzwa kweli ama ilikuwa ni tetesi tu. Unaona, mchezaji yoyote anayetoka upande huu kwenda upande huu, hiyo ni kawaida, huwa inatokea. Kwa hiyo ni akili yako tu mchezaji na kufocus zaidi kwenye mchezo. Kwa hiyo kuzomewa ni kawaida, wachezaji wakubwa duniani wanazomea. Kwa hiyo inaonesha inaendelea, inaonesha kwamba inaendelea. Feisal pia alipishana na gari la mshahara, kwa sababu kama anahitaji makombe, makombe yapo Yanga, na aliondoka Yanga, Azam wana ukosefu wa makombe. Nafikiri anahitaji mshahara mkubwa kuliko makombe na medali. Atafunga magoli mengi, atacheza vizuri, lakini kwenye upande wa alama ni bado Yanga wako juu zaidi, tofauti na vile ambavyo yeye anatarajia kwamba ataweza kupata furaha akiwa na hapa nazungumzia akiwa na klabu ya Yanga. Lakini inaelezwa kwamba pengine Anaweza akafanya maamuzi magumu kuhusiana na yeye kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kwenda zake, kusalia ndani ya kikosi cha Azam na kuondoka zake na kurudi Yanga kama ambavyo inaelezwa. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na hapa nazungumzia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Unaambiwa kuna taarifa nzito kweli kweli. Anaandika John George Ambangile anasema kwamba Yanga walishinda mechi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaingia kuiua na kupunguza mwendo wa mchezo. Funga space katikati ya mstari yao yote mitatu, hasa ile miwili ya mwisho, alafu ni kama wanawaambia Azam tufungueni kama mnaweza bila nyie kuacha space nyuma yenu. Unaona bana, Azam FC kuanza na mabeki watatu nyuma sio kosa, bali utekelezaji wake uwanjani na mpango ulikuwa mzuri. Mawinga wake kuwakabia juu fullbacks wa Yanga, pili watatu wa juu kuzuia utatu wa Yanga kwenye kuanzisha mashambulizi ambapo ni Jobu, Baka na Aucho, na mistari miwili ya chini kuubana uwanja juu ili kuwalazimisha Yanga hasa DR kupiga mipira mirefu. Shida kwa Azam ilikuwa ni nini? Kuzuia mabeki watatu, hakikisha beki wako wakati ya wale watatu wa nyuma hayupo square sana na wenzako, yani kwenye mstari mmoja, kwa sababu ukifanya hivyo inahitaji pasi moja tu ya juu kuwapa shida, na DR alifanya hivyo mara kadhaa, na hapo ndipo onyo likaonekana. Yanga walianza kutatua kuonesha ubora wao. Moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuonekana kwamba Yanga ni bora kabisa kwenye ule mchezo. Anaandika Ansilafa anasema kwamba msiwalaumu Azam, quality ya Yanga ni kubwa sana. Hawa jamaa wameweka daraja kubwa kama Man City ndani ya APL. Msipoangalia hawa watabeba ubingwa mara 10 mfululizo. Sioni wakirudi nyuma, badala yake nawaona wakisonga mbele kila msimu. Unaona bana. Leo Chama kawaziba mdomo kutokana na ile assist ambayo aliweza kutoa na kuweza kufanikisha kumpa bao Clement Mzize. Chama akuonesha furaha ya ubingwa. Chama kugomea kushangilia ubingwa wa ngao ya jamii na Yanga na wenzake. Clatous Chama, nyota wa klabu ya Yanga, aliingia mwishoni mwa mchezo akimpokea Aziz Ki kwa dakika chache alizocheza. Alitoa usaidizi wa bao la 4 ambalo lilifanya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Azam FC. Cha kushangaza, Clatous Chota Chama kukataa kuvaa medali ya ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Chama pia hakutaka kuonesha kufurahishwa na sherehe za ubingwa huo, ambapo alijiweka pembeni sana na wenzake wakifurahia ubingwa. Licha ya yote hayo Chama kuyafanya, haijajulikana nini shida, ila kumbuka katika mkataba wa Chama na Yanga ni Chama kuanza katika kikosi namba 1 kwa kila mchezo ikiwa yuko fiti, kitu ambacho Yanga hadi muda huu imeshindwa kutimiza. Siku chache meneja wa Chama alionyesha kutopenda kitendo hicho wanachokufanya ama wanachomfanyia Chama kumwanzisha akiwa benchi.